Muislamu ambaye leo anajumuika na watu, anachanganyika na watu na anawasubiria juu ya maudhi yao. Kuishi na watu yataka subra, ndugu zangu. Huyu ni bora kuliko Muislamu ambaye leo haingiliani na watu wala hajumuiki na watu, maisha yake ni ya upweke, anakaa peke yake peke yake tu. Huyu hana kheri wala anashindwa kusubiria watu maudhi yao. Sasa ndugu zangu, swali ambayo inakuja, rafiki yako ni nani? Dini yako imekufundisha nini kumchagua rafiki? Ndo mmoja katika salafu na salih ridwanullah alaihim anasema kuchanganyika na watu na kushirikiana na watu na kuungana na watu yamegawanyika mafungu matatu. Sasa wewe jiulize, katika mafungu matatu haya umo ndani ya fungu gani? Anasema huyu mmoja katika wema, kuna baadhi ya watu kuchanganyika na wao ni sawasawa na mtu kula chakula. Tunahitajia chakula ili tuweze kuishi katika dunia hii, ndugu zangu. Na kuna baadhi ya watu kuchanganyika na wao ni sawasawa na mtu kula dawa. Dawa hauhitajii kila wakati, utahitajia dawa wakati kuna haja ya kuitumia dawa. Na kuna baadhi ya watu kuchanganyika nao ni maradhi hiyo, tahadhari na wao. Katika watu ambaye ukichanganyika na wao, ukijumuika na wao, ukishirikiana na wao ni sawasawa na mtu kula chakula. Ni kina nani hawa? Ni ulama, ni wanazuoni hawa, watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, watu ambao wameipa nyongo hii dunia. Unaiona kheri kwake yeye, kwa sababu unapokutana na mtu kama huyu, unapokaa na mwanachuoni, mtu ambaye leo anapenda ibada, mtu ambaye leo ameipa nyongo hii dunia, utafaidika na vitu vingi sana. Leo ukikutana na wanazuoni, atakutafsiria aya ya Qur'an, atakupa hadithi ya Bwana Mtume, atakunasihi njia ambayo ni ya sawa, atakukataza maovu ambayo unayafanya. Huyu ndio mtu ambaye unafaa kuwa karibu yake. Usikae mbali na rafiki kama huyu, ndugu yangu. Hao ni watu wema, hawa hawapatikani hivi hivi. Usikae mbali na wanachuoni, usikae mbali na watu wema, usikae mbali na salihun. Unahatarisha ndugu yangu. Hawa ndo watu ambaye watakuelekeza mpaka ndani ya pepo ya Mungu.